Natoka hapa mbio mpaka Spool. Watoka Spool. Hii sio serikali, hii ni nyinyi. Ni nyinyi mfanya, ni nyinyi. Hii sio serikali. Sasa hivi mnatuwekea kila mara TikTok, TikTok. Wekeni tu. Sasa hivi mnakuja kutuambia hapa ati mbunge alikuwa mbaya, alikuwa anaua watu. Mimi kwa moja kama bwana hawa, mbunge huwa haui watu. Ni wewe mjinga unatumika.
Akishapewa kitu
Mbunge hawezi toka kwa nyumba yake anaenda kuua mtu. Hapana. Wewe ndio wewe unasema mbunge ni mbaya anaua watu, na wewe tu mmoja ndio unatumika. Lakini ni Mr. Speaker, hata kama ni hivyo bado ni uchungu Mr. Speaker. Kuua mtu. Kuua mtu mwenye mama yake amebeba yeye kwa tumbo yake mwezi 9, ati unamuoa tu anakufa bila uoga. Bwana wa Kenya, walai mko na roho. Kifo. Yani watu wako na roho. Na ujue kama mbunge ndiye anakufa kama kuku. Sembuse wewe utakufa kama mende. Na ukufe na uende. Na tuambiwe 14 weeks uchunguzi. Tuambiwangi au watu ambiwi.
na kulio
Ogolla akakufa tukaambiwa 2 weeks uchunguzi, tunangoja hadi leo. Hii pia tunaambiwa Ong'ondo Were atazikwa on Friday next week. Uchunguzi ikiendelea, already amefanya nini? Amezikwa.
imezikwa.
Na wale jamaa walitoka tu chini wanaenda kumuua. Wakampima.
Saitoti ruo jode
Wakachapa ya kwanza ya kutoa ya wamuone vizuri. Wakampima tap hapa. Ong'ondo akasema siendi, utakufa. Tap, akaongeza ingine. Akajificha, akaongeza hapo penye alikuwa amejificha. Wakaambia leo ni siku yako. Akasema kufi. Mbio mpaka hospitali. Mungu nani nani? Kuja tu. So yoyote yenye unafanya hapa duniani, yoyote yenye unafanya hapa duniani, ukifanya mzuri, siku yenye utakufa itaonekana.
kama Chebukati
Ukifanya vibaya kwa kifo yako, watu watacheka. Na kama ulikuwa unasaidia watu kwa kifo yako, watu watasherehekea. So hapa duniani wana venye naishi na watu na mayouth, maasla wenye wana kazi, hao watu wa siasa wasifanye sisi tupigane wenyewe kwa wenyewe.
Hiyo ni point.
Ong'ondo Were sasa amekufa, ameenda. Wewe ulikuwa unatumika, umebaki.
Jua
Muda mwanabuya kwa matanga, mnaitwa usiku. Matako yenu.
Wa manane, wa manane.
Mnapewa 200 200. Endeni mvuruge. Wewe na akili ndogo.
naenda kufuruga.
Wewe na akili ndogo unapiga asla kama wewe. Mbunge ameenda. 200 inafanya kazi.
Bunge mgani?
Watu hizi nunua nao dawa.
Bunge mgani?
So ni sisi tu na wanasiasa pia, sisi ni wazuri na sisi pia ni wabaya. Security hakuna. Ruto hakuna security. Sasa ukitembea wewe ni security kiwewe, tembea na mawe.
Kwanza apatie usiku wa manane security.
Muda akigusa tu kidogo pop pop, pia mawe, mawe.
Ruto patie usiku wa manane security.
Juu tumedanganya ya kutosha.
Patie usiku wa manane security.
Hata mimi sasa najua ndio nijue William Samoei Ruto ananiambia ukweli yake, maybe abe kwa dhogi.
Usiku wa manane.
Ndio mimi Ruto niambie ukweli yake, maybe anisalimie.
Na mkono. Hii ndio kweli yake peke yake. Mimi nakusalimia Omosh, mimi na Ruto. Omosh, sasa tusalimiane. Hii ndio ukweli ya Ruto peke yake.
Rais wako.
Hii ndio ukweli yake huyu peke yake.
Na atakupora.
Watu hawana kazi. Pesa wanaendea pesa China. Wakenya hawana kazi. Tena nimeshangaa. Hata Atwoli anasema, Atwoli anapanua mdomo yake. Atwoli anasema ati wafanyikazi wa Kenya wanasikia vizuri. Hao naona kidogo wanapewa switi. Siku ya Labor Day. William, tunataka tuambiwe hii kiti inakuwa tu ya Atwoli peke yake. Na ajali William Samoei Ruto tuambiwe hii kiti ya Atwoli tu ni yake alitengenezewa. Kama ni yake alitengenezewa ni sawa. Hakuna security Kenya.
Achome na welding hapo.
Polisi walikuwa wanachukuliwa wazee tu, hakuna Kenya vijana. Hakuna kazi, kazi kutafuta kazi Kenya imekuwa ni kazi. Watu wanatoka kwenda kutafuta kazi nyingine. Raila na William Samoei Ruto, kazi iko Kenya, wanao tupei. Baba, kuna kazi Kenya, peni kibwatu. Orengo juzi amesema haoni giza, akojoe kwa nyumba. Lakini mimi najua hapa mbele italipuka. Kabla ifike 27, kabla ifike 2027, na naambia mtu wa ODM mwenye ananisikia hapa, kama wewe ni mtu wa ODM unanisikia, oh, kuna vitu mbili. Kuna serikali. Sisi kama watu wa ODM, sisi kama watu wa ODM tuko ndani ya serikali. Sisi sio serikali.
Kweli.
Wakenya mtuelewe. Sisi sio serikali, ni sisi tuko ndani ya serikali. Tuko ndani, sisi sio serikali.
Kuna siri hapo ndani. Kuna siri hapo ndani.
So vijana, hii ni tunaomba tu msikubali kutumike.
Na sasa.
Kama unajua unatoka Homa Bay, mtu wa Homa Bay na Migori, juzi mlidania ndege. Siasa mbaya ni pande hiyo ingine. Unaua mtu juu ya siasa, unamuona anaenda kabisa, ndio.